Mapema asubuhi nyumbani kwake Asna. Chumba kidogo nadhifu. Kwenye upembe mmoja wa chumba hiki kuna kitanda ambacho vilevile wakati mwingine hutumiwa kama kiti. Kwenye upembe mwingine kuna meza ndogo na vyombo. Ubavuni mwa meza hii kuna jiko dogo la gesi. Umeme umepotea. Mwangaza hafifu wa taa ya chemni
Sara aliyeketi kigoda huku amejitandika shuka kichwani na
kwenye
Haya, turudie hapo, mwangaza hafifu.
Mwangaza hafifu wa taa ya chemni
unamuonyesha Sara aliyeketi kwenye kigoda huku amejitandika
shuka kichwani na
Sasa. Maisha mjini.
Kimya.
Huku akichukua taa kwa mkono mmoja na kumimina maji yaliyo katika galoni kwa mkono mwingine. Yana nini mama?
Afadhali sana kijijini.
Anasimama kumtazama mamake. Eti kijijini?
Hapa zote ndiyo tuna matatizo yetu, lakini
Basi afadhali hapa. Kimya. Kijijini mtu unakaa huna kazi wala chochote.
Hapa mnaishi kama mchwa kwenye kitunguu. Tazama chumba hiki nyumbani, hiki ni kizimba cha kuku mwanangu. Sasa utajibana humu mpaka lini? Asna anacheka. Wewe cheka tu.
Niache nicheke mama. Hii saba tukota inatosha. Kwanza mtaa huu si kila mtu anayeweza kuishi. Chumba hiki kinaonekana kidogo, lakini kodi yake ni sawa na inayolipwa nyumba ya vyumba viwili katika mitaa mingine. Kimya. Kijijini nitarudi na elimu yote niliyopata, watu watashangaa.
Asna, msafiri kafiri akawa tajiri.
Mama, afadhali umaskini huu kuliko kurudi kijijini kwenye umaskini wenyewe.
Usisahau kuwa maskini mtu kwao, ugeni si kitu chema. Kimya. Mwanangu, si afadhali hayo kuliko haya yanayofanya ukia.
Mama, mimi nitafuatana naye mapakacha sawa na mtumwa wa mzazi. Mpaka tuliangushe mwingi.
Mwanangu, wakati mwingine mhitaji huwa mtu. Kimya. Hata kijijini wanaishi watu. Watu hawa hawakumbwi na dhiki kiasi hiki. Ya nini kung'ang'ana
Kuyatafuta maisha kama mabaka?
Maisha ni mshumaa husongesha. Ukijiachia sana peupe hata upepo unaweza kuuzima kabla ya kufika hadi kichwani.
Mama, mngeyafuata hayo hata msingefikiria kutoka nyuma. Hiyo taabu yote mnayojipa kutusomesha ina faida gani kama tutarudi huko vijijini na kuishi kama yeyote yule? Maisha ni kujaribu. Kwa akina sisi mapungufu taabu. Sawa na mtu aliyetapatapa kwenye mafuriko, lazima kushikilia chochote na uokote mradi upate kusalimika.
Usalama gani huo na dhiki hizo zote? Mwenyewe unaviokota kama mwanga. Mtoto hatujui. Daima uko mbioni, lakini natija yake hapa. Anatazama na kumwashiria. Pamoja na unyonge wangu, mikononi mwangu ulionyesha afya, japo ulikula mchicha wa kuchemshwa kwa chumvi na sima baridi. Walau vilishika
tumbo vikakupa njia na kula.
Asna anacheka huku anautia uji kwenye vikombe vilivyo kwenye kigoda cha pili.
Zilikuwa zama hizo, yaani zilizopendwa. Sura ya leo ni hii. Anajitazama. Wengi wanang'ang'ana kuwa hivi lakini wameshindwa.
Anacheka. Watoto wa siku hizi wajinga kweli. Mnang'ang'ana kuwa vifyefye eti ndio urembo huo. Njaa tupu.
Wewe hujui tunavyopendeza.
Basi niletee mtu akaninunulie leso kabla sijafa.
Ah, nawe mama. Eti leso? Leso nitakununulia mwenyewe.
Yako sitaki, ninataka ya mume wa mwanangu.
Anacheka. Bunju hajakununulia?
Ya Bunju haitoshi na
Huku akimwandalia mama uji. Si useme tu kwamba Bunju mkono birika?
Hata kidogo.
Ndiyo.
Huelewi wewe. Kimya. Mgala muue na haki yake umpe.
Haya, karibu tunywe uji.
Asante mwanangu. Kimya.
Ulikuwa unasema eti sielewi.
Eh, huelewi?
Ninaelewa sana.
Hata kidogo. Kimya. Bunju ameshanunua leso yake nikaiona mpaka ikazeeka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gari likisha kwenda kwa gia fulani huhitaji ibadilishwe nyingine. Huwezi kurudia gia ile ile. Gari hupiga gesi.
Anacheka. Sikujua tuna mtaalamu wa magari.
Usicheze na akili zangu hizi. Elimu ndiyo sikupata sawasawa. Siku zetu elimu ya wasichana ilifanyiwa bezo. Mimi niliachia darasa la saba.
Haya, nimesikia. Anaingia Neema bila kupita.
Umesikia nini?
Ameshtuka.
Umenishtua.
Mwoga kama kunguru.
Nilijua tu utasema hivyo.
Anawakaribia na kuwasalimu. Habari za asubuhi. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Je, mmeamkaje? Salama.
Huyo mume wangu je?
Hana neno.
Mwanangu Bunju hajambo?
Hajambo.
Haki wewe na huyo Bunju.
Ni mpaka umuulize. Hata mimi sielewi.
Kwa Asna. Wako akija pia nitamuuliza hali yake. Neema na Asna wanacheka sana.
Haya dada, umesikia. Habari ndizo hizo.
Maisha haya ya kuzungushwa kichwa siyawezi mimi.
Miaka nayo inaenda.
Sasa kichwa hicho unataka kisizunguke, kikae pale pale ndio ujue ni kichwa. Kichwa kazi yake kuzunguka. Lipi lisilozungusha? Kulitafuta lisilokizungusha kichwa ni kama kuwinda hewa kutaka kuifumbata kwenye konzi. Neema na Asna wanacheka kwa muda. Asna anainuka kumwandalia Neema uji. Neema na mwenzake.
Asante dada.
Nishakunywa tayari.
Haya, kimya kifupi. Nikimpata Bunju wangu si nitakuwa nikilia mpaka niende hospitalini kuongezewa machozi. Sara na Neema wanacheka.
Uishi vituko wewe.
Hamna cha vituko hapa. Mimi hushindwa tu
Hapa nyumbani pakiwa ya jeshi nitafanyaje?
kama Amri si amri, masharti si masharti. Maisha haya kuwatupa
Neema watu hao kusafiri nyumba.
Ng'ombe halemewi na nduduye.
Geza geza ndiyo mwisho.
Kwa Sara. Unajua Asna anafikiri kuna watu waliokamilika, safi kama pamba, aliyekamili malaika tu.
Msiyafanye makubwa wanangu. Bunju amefanya sehemu yake. Isingekuwa yeye kuingiwa imani, labda leo Bi Neema asingekuweko. Ajali ile ilikuwa mbaya. Majeruhi walihitaji muda wa kudumu. Umeona wapi mtu usiyehusiana naye kwa damu wala usaha kuyafanya aliyofanya Bunju? Tena mtu asiyekujua wala hajapata kukutia jicho. Mpita njia na shughuli zake. Si ni malaika huyu? Kana kwamba mnafiki mnapita. Alizidisha kwa kulipia gharama za hospitali. Angalau Bunju hana mke wala hana mume, lakini mwenyewe hatoi maneno yasiyo ladha wala maua.
Lakini mama, nyumba yote hiyo na nafasi yote hiyo, unaona muda wewe Binti, tena binti mwenye uso digrii mbili ni mchezo. Basi kama huo ndio umalaika, haufai pesa mbili. Ni shemeji yangu, lakini ushemeji una thamani ukiwa na udugu.
Hata mimi hilo huniuma, lakini nifanye nini? Hulazimika mara kwa mara kuulinda moyo wangu. Kila mara hunikumbusha kuwa mnyonge msonge. Kimya. Ila ninashukuru alikutetea uhai wangu.
Ndiyo uwe mtumwa wa jana.
Sio utumwa. Ninajitahidi kuishi kwa kutambua kuwa jana yangu kama ilivyo leo ni muhimu kwa mustakabali. Walau nimeachiwa kutumia mshahara wangu nitakavyo. Ninachotaka kwa sasa ni kutumia kwa ajili ya matibabu ya mama. Si neno
Atalala wapi au atakosa kulala wapi.
Afya ya mama ikiimarika, nina hakika haya yote yatakuwa yameenda na upepo.
Wanangu,
Siku zote mpaka wa nyumba hauliki. Msimwone huyu Bunju kama mume wa shemeji yenu, ni ndugu yenu pia. Nyote ni wanangu. Kimya. Si Bunju na Neema wametujengea nyumba huko kijijini.
Lakini mama,
Kwa sauti, hamna cha lakini. Kimya. Nyinyi mnataka nilale wapi? Hamna aibu.
Mama, si vibaya wewe kulala kwangu.
Mila, mila zina mahali pake.
Dunia imebadilika, ya zamani yamepita.
Dunia yenu hiyo, si yangu. Neema na Asna wanacheka.
Nilijua utaangusha kombora.
Acha
ajipiganie amelala.
Yeye na Bunju ni chanda na pete.
Akitazama saa yake, kumbe muda umekimbia sana. Jamani, tuondoke, tumwahi daktari akamtazame mama. Tukichelewa tutapata ameenda kwingine. Hizi kazi za madaktari siku hizi ni za kuchupa kutoka hospitali moja hadi nyingine. Wote wanasimama kuondoka.
Haya, tuondoke, lakini tufahamu kuwa mambo ya nyumba funga makuti ya kuungaunga.
Ujumbe umefika mama. Haya, tuondoke. Wanaondoka taratibu.